نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu na vile vile pia kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninaihusia nafsi yangu na pia ninaihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Unwani ya khutba ya Ijumaa iliyopita ilikuwa ni unwani inayosema tis'atu umuri la yuhasibuna Allahu alaiha yauma alqiyama, mambo tisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hatotuhukumu kwayo siku ya Kiyama. Kwa yule aliyehudhuria Ijumaa hiyo atapata kufahamu kwamba tulibainisha baadhi ya mambo tisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomhukumu mwanadamu juu ya mambo hayo siku ya Kiyama. Lakini kwa sababu ya wakati hatukufanikiwa kuweza kuyataja mambo tisa hayo, bali tulifanikiwa kutaja kati ya mambo tisa tukataja mambo manne. La kwanza tulisema la yuhasibuna Allahu, Allah hatamhukumu mwanadamu kwa kufanya jambo ambalo amekatazwa kwa bahati mbaya. Endapo itatokezea mwanadamu amekosea biduni amdi, bila kufanya kusudi, ilitokezea akafanya kosa kwa bahati mbaya, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatomhukumu mwanadamu yule kwa kosa lile. Na hii tukalipata katika aya iliyomo katika Qur'ani inayosema walaysa alaykum junahu fima aqta'tum bihi, wala hakuna lawama kwa yale mliyoyakosea pasina kukusudia. Lakini hata hivyo, la pili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hatomhukumu mwanadamu siku ya Kiyama kwa kosa hilo, ala nisyani biduni dhikri, ni ile hali ya kufanya kosa kwa kusahau. Ni kweli ulikuwa unajua ni kosa, ni haramu, lakini kwa kusahau ukatekeleza lile kosa, au kuna jambo umeamrishwa utekeleze, lakini hukutekeleza jambo lile kwa kusahau, basi pia lawama imeondoshwa kwa mwanadamu atakaye sahau jambo aliloamrishwa au akatekeleza jambo baya kwa kusahau. Na hili tukalipata katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema rabbana la tu'akhidhna in nasina au akhtana, ewe Mola wetu mlezi, usitubatilize kwa adhabu endapo tutasahau kutekeleza jambo au tukatekeleza jambo la haramu kwa kusahau. Faqala tabaraka wa taala qad qabiltu, Allah akaitikia dua ile akasema nishapitisha hilo ya kwamba mwanadamu endapo atasahau kutekeleza amrisho fulani na wala hawakumbuka mpaka akafa. Mfano adhuhuri rakaa ni nne, wewe ukasahau ukaswali rakaa tano na haukukumbuka mpaka ukafa. Kwa hivyo Allah hatakukumbusha siku ya Kiyama kwamba ulisahau ukaswali rakaa tano, kwa hiyo unahukumiwa kwa hilo la. Maadamu hukukumbuka, basi la yuakhidhuka Allah, Allah hatakupatiliza kwa lolote. La tatu tukasema la yuhasibuka Allah Ala fi'li khata'in biduni ilmi, Allah hatomhukumu mwanadamu kwa jambo alilolifanya pasina elimu. Alikosea pasina kujua, alikuwa hajui kwamba ni makosa, tofauti na ile alifanya kwa bahati mbaya, lakini huyu alikuwa hajui haswa. Kwa hivyo aljahil ma'dhuru, wasema asiyejua jambo amepewa udhuru. Ndio maana Allah katika Qur'an akasema, innama tawbatu ala alladhina ya'maluna su'a bijahala, hakika mimi ninawasamehe wale wanadamu waliotekeleza makosa kwa kutojua. Kwa hivyo aljahil ma'dhuru, atakayefanya jambo kwa kutojua, labda yeye kila siku yeye uswali rakaa tano asubuhi wakati ni rakaa nne pasina kujua, basi ni maadhuru, lakini alihitajika aweze kusoma au kuuliza. Wanne, jambo la nne ambalo tulimalizia katika Ijumaa hiyo, la yuhasibuka Allah ala tarki al-amri kharij taqatika, Allah hatakuhukumu juu ya jambo ambalo lilikuwa nje ya uwezo wako. Ni kweli Allah huleta sheria zake akatutaka tuweze kutekeleza, tutekeleze yaliyoamrishwa na kujiweka mbali na yaliyokatazwa, lakini inatokezea katika sisi wanadamu kuna baadhi ya haya mambo yanatushinda. Kwa mfano, Allah alipoleta saumu ya kwamba tuweze kufunga, lakini kuna wengine wanakuwa ni wagonjwa. Kwa hiyo Allah hamlazimishi mwanadamu juu ya jambo ambalo liko nje ya uwezo wake. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, ewe Mola wetu mlezi, usitubebeshe yale ambayo hatuna uwezo nayo. Kwa hiyo la yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Allah hailazimishi nafsi isipokuwa kadiri ya uwezo wake. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kadiri ya uwezo wenu. Kwa maana wameondoshea lawama wale ambao walishindwa, maana mimi sikuweza kutekeleza hili, ilikuwa nje ya uwezo wangu, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa ni mzee, nilikuwa kadhaa. Ikawa kweli ni dharura ya kuwezesha yeye kutoweza kutekeleza lile jambo kwa sababu hakuwa na uwezo. Basi mtu yule siku ya Kiyama hatulaumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walio kwa hivyo leo biidhnillahi, kwa idhni ya Allah tutamalizia yaliyobakia kati ya hayo mambo tisa. Al-amru al-khamis, jambo la tano ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hatakuhukumu kwalo siku ya Kiyama, irtikab alharam bilibtirar, ni ile hali ya mwanadamu kutekeleza mambo ya haramu kwa dharura. Imebidi, hakuna budi, sina namna. Kwa hiyo ikabidi yeye kwa kutokuwa na budi, ikabidi atekeleze hilo jambo la haramu alilokatazwa na Mungu, akaliendea. Kilichompelekea huko ni idtirar, ni dharura. Hivyo wakasema adharuriyati tubihu lmahdhurati, dharura huhalalisha lililoharamishwa. Yani kwa sababu ya dharura, basi wewe umehalalishiwa kutokamana na dharura ile na kiwango cha dharura ile kutekeleza hilo ambalo lililoharamishwa na Allah amekuondoshea lawama. Kaakli lahmi lkhinzir mathalan, kama vile kula nyama ya nguruwe ni haramu, lakini ikafikia wakati hauna budi, hakuna chakula isipokuwa nyama ya nguruwe, na usipokula utakuwa unahatarisha maisha yako. Kwa sababu ya dharura hii, dini imekupatia nafasi ya kuweza kula nyama ya nguruwe fi halati al-idtirar. Au labda kuna mtu labda ni mraibu wa pombe, sasa anaambiwa aache kunywa pombe. Lau kama mraibu huyu utamkataza moja kwa moja aache, huenda ukahatarisha maisha yake. Kwa hiyo anaambiwa endelea kunywa, lakini polepole ili uweze kuacha.
Kwa sababu akiacha bila ya mafundisho yoyote anaweza akahatarisha maisha yake. Au sarqatu shay'in itirara, wanazuoni wakasema kwa mfano pia kuiba kwa dharura, una njaa, hauna namna, wewe ukaona chakula pale, ukaamua ukiiba kile chakula kwa sababu ya dharura, basi wewe unaruhusiwa kufanya hivyo. Ndio maana utaona Umar ibn Khattab katika zama za utawala wake kulifika nyakati za njaa, akastopisha zoezi la ukataji mikono ya wezi. Kwa hiyo mwizi alipatikana, akasema la yuqta'u, mwizi hakati mkono ikiwa kuna madharura ya njaa. Kilichomsukumia kule ni njaa, kwa hiyo ikabidi akafanya hivyo kwa sababu ya dharura. Lakini wakasema ile dharura ikishaondoka analipa kile alichoiba. Au labda mke mume wake anamfichia pesa, watoto wanalia njaa, na mke anajua, anaruhusiwa yeye kuiba hizo pesa za mumewe kwa ajili ya dharura hii ya kuwalisha watoto. Fadharuriyatu tubihu lmahdhurat. Au mfano wakatoa akhdhi riba itirara lilmarad, au kuchukua mkopo wa interest riba benki kwa sababu ya maradhi ya hatari. Mfano, kuna mtu anahitajika afanyiwe operation ya haraka ya dharura na hakuna pesa na hakuna budi isipokuwa ni uende benki ukachukue mkopo wa riba. Basi kwa dharura ile wewe unaruhusiwa kwenda kuchukua mkopo wa riba, kwa sababu kuhatarisha kuokoa maisha ya mwanadamu ni bora, kwa sababu dharura yote inayopelekea kuokoa maisha ya mwanadamu inakuwa ni wajibu. Ndio maana wakaruhusu kama hivi. Au ijihadi, au mwanamke akaafya mimba akaambiwa na madaktari, wewe unahitajika usipate ujauzito, itakupelekea wewe kuhatarisha maisha yako. Kwa hiyo ikabidi mimba yake iafiwe na daktari kwa sababu ya dharura na uthibitisho wa madaktari kwamba kushika kwake mimba kutapelekea hatari ya maisha yake. Au kuzuia kizazi, akafunga kizazi asiweze kuzaa kabisa kwa sababu ya dharura. Madaktari wamemwambia wewe kuanzia wakati huu hufai tena kuzaa, hufai kupata ujauzito, kwa hiyo itabidi ufanyiwe upasuaji fulani, kizazi kiondoshwe kwa sababu ya dharura hii. Endapo utapata ujauzito utakuwa unahatarisha maisha yako. Basi kwa sababu ya dharura hiyo ya kimsingi anaruhusiwa kufanya hivi, ni dharura. Hata lakad rakhasa baadhi alhanabila, mbali na hilo, hata baadhi ya madhehebu ya Ahmad ibn Hanbal waliruhusu kwa mwanadamu aliyerogwa ikawa hakuna tiba isipokuwa ni hao waganga ndio walio na uwezo wa kuweza kumrogua, basi anaruhusiwa kwa sababu ya dharura hiyo kwenda ugangani ili kutafuta tiba aweze kuokoa maisha yake kwa sababu ya dharura hiyo, kama alivyotaja Hijawii katika kitabu cha Al-Iqna. Wa hadha al-kidhb, na mpaka hata dharura ya kusema uongo, walakin bidharurati masa, iwe ni dharura ya kihakika, kama alivyoeleza Imamu Nawawi katika kitabu cha Riyadhu Salihina, asema wa in lam yakun tahsilu dhalika illa bilkidhb jaza alkidhb, ikiwa wewe uweze ukapata haki yako ya kimsingi isipokuwa kwa kudanganya, basi unaruhusiwa wewe kuweza kudanganya. Wewe ni haki yako kuweza kupata passport, ni haki yako kuweza kupata kitambulisho, lakini mpaka udanganye danganye, kwa sababu ukienda njia ya sawa utajua haki yako huwezi kuifikia. Basi kwa dharura ile wewe unaruhusiwa kuweza kusema uongo, au labda kuna Muislamu anatafutwa ili auawe na kiongozi, wanapolisi wamemuona, unawadanganya ili kumnusuru Muislamu mwenzako, basi wewe unaruhusiwa hapo kuweza kusema uongo fayajuzu dhalika. Au labda wewe mwenyewe ukisema ukweli basi unahatarisha maisha yako, umeshikwa kweli, umeiba. Ukisema utapigwa mawe mpaka kufa. Kwa hiyo kwa dharura hii ya kuogopa kuuawa Na kuhatarisha maisha yako, unaruhusiwa kukataa. Mazanaitu, mimi sijazidi. Masaraktu, mimi sikuiba, kama walivyoeleza wanachuoni. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man irtakaba shay'an min hadhihi alqadhurati falyastatir bisatri llahi, yoyote atakayefanya machafu katika haya machafu kama uzinzi, basi ajistiri kama vile Allah alivyomstiri, asianze kusema kweli nimezidi mimi, basi akae ndani mwa stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika qala Ibnu Hazmi rahimahullah, Ibnu Hazmi asema laysa kullu kidhbu maasiya, sio kila uongo ni maasiya. Kwa sababu ya dharura ya kisheria kuna njia zinaruhusu mtu kusema uongo, kama vile tulieleza katika kaida au msingi wa kifiki unasema adharuriyatu tubihu lmahdhurati, mambo ya dharura basi yanahalalisha yale yaliyoharamishwa. Na hili limenyambuliwa na wanachuoni kutoka ndani ya Qur'ani ya kwamba Allah ndiye aliyetoa ruksa tuyaendee hayo yaliyokatazwa wakati wa dharura, lakini adharuratu tuqaddaru biqadariha, lakini ile dharura lazima ikadiriwe kwa kadira yake. Sio kila dharura lazima iwe ni dharura za kimsingi zinazokubaliwa katika sheria ya dini. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Maida anasema faman ifturra fi makhmasatin ghaira mutajanifin liithmin fa inna Allaha ghafurur rahim, basi yule ambaye hana dharura, yani hana budi, yani amekuwa na dharura ya njaa, ghaira mutajanifin liithmin, hakusudii kuingia katika makosa yale, bali ni dharura ndio inayomsukuma kutekeleza hilo lililoharamishwa. Fa inna Allaha ghafurur rahim, basi Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Na pia katika aya nyingine, waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma itturitum ilayhi, nimekwisha kubainishieni yaliyo haramu isipokuwa yale mambo ya dharura. Yale ya haramu imeruhusiwa kwa sababu ya dharura, mnaweza mkayatekeleza. Kwa hivyo dharura hizi zinakubalika kisheria, wala mwanadamu anapoendea Allah hatomhukumu kwayo siku ya Kiyama. Wakati mwingine tutoa mfano, wewe ni dereva unaendesha basi, umebeba abiria 60, uko spidi, umefika katika bridge. Haya, kuna mtu kwa bahati mbaya ana cross barabara. Sasa ukisema ukwepe, utagonga kingo za daraja lile, uanguke ndani ya bahari, uwe nafsi 60, au ugonge huyo uokoe nafsi 60. Utafanya nini? Sasa hapa umeingia katika dharura, akhafu dhararaini, ni lazima utekeleze, ima ugonge ule uokoe nafsi za watu 60, au ukwepe ugonge kingo za mto ule uanguke ndani ya mto uangamize nafsi 60. Kwa hiyo sheria hapa inasema yurtakabu akhafu dhararaini, utatekeleza dhara hafifu. Dhara hafifu la kumgonga yule aliyekatiza ili uokoe nafsi 60, na wala hatohukumiwa siku ya Kiyama, mbona uliua. Kana mutadharan, alikuwa hana budi, na dharura ile inakubalika katika hali ya kisheria. Na jambo na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi inasema rufia an ummati matturu ilaihi, umma wangu wamekwisha samehewa kwa yale mambo ya dharura iliyowapelekea wao kuingia katika haramu, dharura ya kisheria. Jambo la sita ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hatohukumu mwanadamu kwalo siku ya Kiyama, istikrah bifili muharram au almanhi, ni ile hali ya kulazimishwa. Sasa ukalazimishwa kutekeleza jambo lililoharamishwa, lazima utekeleze hiki, waila tutakuwa, waila tutafanya hivi. Basi kwa sababu umelazimishwa, Wewe utekeleze hiyo ni haramu, sheria imekwambia litekeleze, na wewe utakuwa hauna lawama. Hili limepatikana katika Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lakini hakikisha moyo wako unakataa. Kubali kidhahiri ni sawa, lakini wa qalbuhu mutma'innun bil iman, moyo wako ubakie katika imani. Yule anayelazimishwa amkufuru Mwenyezi Mungu, amepewa ruhusa ya kumkufuru Mwenyezi Mungu kimdomo, lakini moyo wake unakiri uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama leo kuna watu wanafanya mambo kwa kulazimishwa, yani yako nje ya uwezo wake, anarogwa yeye, anajikuta anafanya mambo, anakuwa na hasira, anamwacha mke wake, anajinyonga. Kuna wengine hata hao wanaojinyonga tunaona wamejinyonga, labda amejirusha kutoka wapi, kuna msukumo fulani ambao sio wa kawaida, labda mambo ya uchawi. Allah atamhukumu, wala sisi tuseme kajinyonga ile enda motoni, sijui amejirusha enda motoni. Kuna mambo ya uchawi yanamsukuma mtu kufikia hali kama hii, huwa mustakra, yeye kuna kitu kinamsukuma kufanya hivi. Kwa hivyo sheria imeeleza ikiwa umetwezwa, umelazimishwa kufanya jambo la haramu na usipofanya unahatarisha maisha yako, basi unaruhusiwa kutekeleza. Kama vile kuna baadhi ya nchi zilikuwa zinapiga marufuku, hakuna wanawake wa Kiislamu kuvaa hijabu. Ukipatikana unakebehiwa, unavunjiwa hadhi yako, watu wanakucheka. Sasa ni kana kwamba wanalazimisha hakuna kuvaa hijabu, na wewe ilikuwa hauna namna yoyote, ikawa hakuna budi. Wanachuoni wakapitisha fatwa ya kwamba wanaruhusiwa basi wavue hizo hijabu endapo itakuwa imepitishwa. Wewe ukipatikana utashikwa ufunge jela, utashikwa ufunguliwe mashtaka. Kwa nini unatembea na hijabu? Sasa kwa sababu ya dhana ile, wewe umeruhusiwa, wewe ni lazima, wewe umelazimishwa, na hakuna njia yoyote ya kukwepa jambo kama lile. Lakini hata hivyo wakasema la ikraha fil qatl, hii haiingii kulazimishwa kuua ikiwa ni masala ya haki ya mtu, eti kuua waila tutakuua, na hapana, nimelazimishwa, wewe acha nimuue. Ukimuua unahesabika umeua pia wewe. Kwa hiyo hii haiingii huku. Au zini, nimelazimishwa kuzini, kwa hiyo ikiwa ni haki ya mtu. Ndiposa baadhi ya wanazuoni wakasema ikiwa huyu mwanamke unayemzini hajaolewa, basi inaruhusiwa kwa sababu umelazimishwa. Lakini kama ni mke wa mtu au ni mama yako au ni dada yako au umeshikwa, unalazimishwa zini na mama yako, waila tunakuua, basi wanachuoni kwa itifaki wasema kubali kuuawa, usiseme mimi bana ninalazimishwa, kwa hiyo acha nilale na mama yangu. Ni marufuku hilo kama walivyoeleza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rufia an ummati mastukrihu ilayhi, umma wangu wameondoshewa lawama juu ya jambo ambalo wamelazimishwa kuyatekeleza. Kwa hiyo wakaamua wakatekeleza kwa sababu wamelazimishwa, malazimisho ambayo yanahatarisha maisha isipofanya. Kwa hiyo unaruhusiwa kuweza kutekeleza hilo ulilolazimishwa. Leo kuna watu wanafanya kazi katika kampuni, wanaambiwa hapa katika sheria yetu hakuna kuswali hapa. Wewe ukiingia hapa kutoka ni jioni, hakuna mambo ya nafasi ya kwenda kuswali wala. Je, hii inaingia hapo? Hii haingia kama nimelazimishwa. Hii kazi umejitafuta mwenyewe pale, umejipeleka mwenyewe. Kwa hiyo una uhuru wa kuweza kujinasua pale na kujitoa. Kwa hiyo hili wanachuoni wakaliondosha, sio dharura ya kulazimishwa hilo. Jambo la saba ambalo Allah hatokuhukumu kwalo siku ya Kiyama, ma faalahu lkafir qabla islamihi, yale yote aliyofanya kafiri kabla ya kusilimu kwake. Kafiri kabla ya kuwa Muislamu kuna mengi ameyafanya. Anaposilimu Siku ya Kiyama Allah hatamhukumu kwa yale aliyoyatekeleza katika zama za ujahilia, zama za ukafiri. Na hili Allah amelieleza katika Qur'ani, asema qul lilladhina kafaru, e Muhammad, waambie hao makafiri, waambie makafiri, in yantahu, ikiwa watakomeka wakaingia katika Uislamu, wakaacha ukafiri wao wakaingia katika Uislamu, yughfaru lahum ma qad salafa, nitawasamehe yale yaliyopita, nitawasamehe wala sitawauliza yale waliyofanya katika zama za ukafiri. Kwa hiyo kafiri anaposilimu yale yote aliyoyafanya zama za ukafiri, Allah siku ya Kiyama hatamhukumu. Wewe mbona uliua ulikuwa kafiri, mbona uliiba, mbona ulizini, mbona ulikunywa maji, ulikunywa pombe, mbona ulichukua riba, mbona sijui ulifanya hivi. Yale yanaisha. Na ndio maana Amr ibn al-As radhiyallahu anhu aliposilimu alimwingia Mtume sallallahu alaihi wasallam akijiona na madhambi mengi zama za ukafiri. Sasa amesilimu, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, leta mkono wako niuweke mkono wangu juu ya mkono wako, alafu nataka kuingia katika Uislamu, lakini visharti nisamehewe yale niliyofanya katika zama za ukafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ama alimta anna alislam yahdimu ma kana qablahu, hivi hujui wewe Uislamu unaporomosha yale yaliyokuwa kabla? Yaani unapoingia katika Uislamu unaporomoshewa yale madhambi yote yanaondoka uliyoyafanya katika zama za ujahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ahsana fil islam, yule ambaye ataingia katika Uislamu kwa nia safi. Wacha hao wanaingia kwa sababu ya ndoa, sijui anaingia kwa sababu atakafara. Ahsana, ameingia kwa moyo wake mkunjufu, akaona hii ndio dini haki, akaingia katika Uislamu. Lam yuakhadh bima amila fi jahiliya, Allah hatomhukumu kwa yale aliyofanya katika zama za ujinga, katika zama za ukafiri. Kama alikunywa pombe hatahukumiwa, alikula riba, sijui alijenga manyumba kwa riba, biashara yake ya riba, sijui alizini, aliua, yote hayo hatasamehewa. Wanachuoni wametofautiana kuhusu alhuquq mutaalliqatu bil adami. Je, zile haki zinazofungamana na wanadamu wenzake, alichukua shamba la kwa hivyo akisilimu hiyo dhulma inasamehewa. Ikiwa kuna haki za watu wanazo na unawajua wenyewe, kwa haimaanishi kwamba zimehalalika, zimekuwa ni halali sasa. Maadamu ameshakuwa Muislamu, lile shamba la fulani aliyochukua linakuwa anarudisha, isipokuwa ikiwa katika daru kufri, ikiwa mfano zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam makafiri wa Maka walichukua mali za Waislamu na baadaye wenyewe walikuja wakasilimu, lakini haijapatapo kwamba Mtume alikuwa akiwaambia haya, rejesheni zile ngawira mliochukua katika vita, rejesheni wale farasi. Na ikiwa ni katika alizipata wakati wa vita, basi hizo zinakuwa ndizo zake. Lakini kama alikuja akapora, akaiba na ikawa anacho, inahitajika aweze kurudishwa ili asamehewe hilo. Kwa miongoni mwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakuwahukumu kwa yale waliyofanya ni kafiri aliyoyafanya. Ni kafiri anapoingia katika Uislamu hataulizwa aliyoyafanya katika zama za ujahilia. Wabillahi tawfiq. Mambo sita ambayo Allah hatamhukumu mwanadamu kwayo siku ya Kiyama. Tumefika katika jambo la nane. Miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala au watu ambao Allah hakuwahukumu kwa yale waliyofanya siku ya Kiyama, man lam tablughu da'wat al-Islam wa lam yasma' birisalati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kila ambaye Uislamu haukumfikia wala ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haukumfikia. Yeye aliishi maporini kule, akila nyama pori, Anaishi mazingira ambayo hakuna mawasiliano yoyote, yeye hajui ulimwengu endelea vipi, hajui cha Uislamu wala hajui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye kuamka asubuhi ni kwenda mawindoni, hana nguo, hajui chochote. Basi huyu naye siku ya Kiyama hana lawama, hataulizwa kwa nini hukuswali wewe, kwa nini hukumwamini Mtume Muhammad, kwa nini hukusilimu? Sijui huo Uislamu, hata huyo Muhammad sijui, nafanya kusikia leo. Kwa hiyo huyu naye hatoadhibiwa kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoeleza katika aya nyingi katika Qur'an. Liqaulihi ta'ala, Allah asema wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, hakika mimi siwaadhibu viumbe, ninawaadhibu wale waliotumiwa mitume. Kila aliyefikiwa na ujumbe wa mtume akasikia habari za mtume na kisha hakuamini, basi huyu ndiye atakayeadhibiwa siku ya Kiyama. Haadhibiwi mtu ambaye alikuwa hajui, aishi maporini, mabushmani wale hawajui lolote. Kwa hiyo Allah asema wama kunna muadhibina, mimi siwaadhibu hata nabatha rasula, mpaka nitume mjumbe kwake. Huyu mjumbe inakuwa ni sababu ya Allah kupata sababu ya kuadhibu viumbe, na ndio maana kila aliyeingia motoni wale malaika watakuwa wanauliza, alam yatikum nadhir, hivi nyinyi hamkujiwa na mtume? Qalu bala qad jaana nadhir, kwa nini tuliijiwa mitume? Fakadhabna, tukakadhibisha na tukasema ma anzala Allahu, Allah hakuleta ujumbe wowote. Ndio malaika alam yatikum nadhir, je, mitume hawakuja ili angalau vitetee? Kumbe waliijiwa na mtume. Kwa hiyo wanaoingia motoni na kuadhibiwa ni kila waliofikiwa na ujumbe wakakigeuka. Ukiangalia katika sura Taha, Allah asema kupitia katika kauli ya Musa amwambia Firauni, inna qad uhiya ilaina anna al-adhaba ala man kadhaba wa tawalla, hakika Allah aliteremsha wahi unayosema anna al-adhaba, hakika adhabu itampata ala man kadhaba wa tawalla, kila aliyekadhibisha, aliyekataa na akakigeuka, akakataa kupata ile haki. Anna al-adhaba, adhabu itampata ala man kadhaba wa tawalla, kila aliyekadhibisha, alifikishiwa ujumbe akaukataa, watawalla, na akageuka, hakutaka kupata ule ujumbe. Anna al-adhaba alayhi, huyu ndiye atakayeadhibiwa. Kwa hiyo hawa ambao ujumbe wa Uislamu hawakuwafikia, kwa hiyo watakuwa hawana lawama siku ya Kiyama, kwa sababu Allah katika Qur'an anasema rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, nilituma mitume ili walete bishara ya mambo mema na kuwakataza watu na mambo mabaya, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili wanadamu wasipate kisababu siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu, laula arsalta ilaina rasula, mbona hukutumia mtume? Unaona katika sura Taha kule mwisho mwisho, walau anna ahlaknahum biadhabin min qabl, lau kama mimi Mungu ningeliwaadhibu viumbe kabla ya kuwatumia mitume, laqalu, wangelisema rabbana laula arsalta ilaina rasula fanattabia ayatik, Mwenyezi Mungu mbona hukutumia mitume tungelifuata aya zako. Kwa hiyo Allah akaleta mitume. Kwa hiyo sisi ambao tulioletewa mitume na Qur'ani na vitabu vingi na mafundisho ikawa vyakigeuka baada ya kujua, basi adhabu ndio itakuwa juu yetu, tofauti na watu wanaoishi mazingira ambayo hata si lazima iwe bila shaka, hata wengine labda wanaishi mijini lakini hawajui habari za Uislamu, au wamefikishiwa habari za Uislamu lakini wamefikishiwa ndivyo sivyo, wanaambiwa dini ya majini ile, dini mbaya ile, kwa hivyo wamefikishiwa vibaya. Pia huyu anaingia katika hukumu hiyo. Lakini pia aliyeondoshewa lawama mtu wa tisa, tafkiratu lqalbia, alwaswasatu fi tafkir. Allah subhanahu wa ta'ala hatakuhukumu kwa yale mambo unayowaza katika akili au katika moyo, ikawa leo unawaza mambo mabaya, Machafu unawaza, eti yule malaika anakuambia wewe umewaza. Huandikiwi. Kila wazo linalopita katika akili yako na fikra mbaya mbaya zile, basi utaandikiwa endapo utaanza kuzitamka au kuzitekeleza. Lakini wewe umekaa unaleta mawazo mabaya mabaya katika, basi hili pia umeondoshewa lawama, hukuandikiwa madhambi. Kama vile tulivyoeleza, kuna alhasabu nafsi, hasadi ya kinafsi. Wewe unapoona mwenzako amefanikiwa unasikia kuugua hii, wachukia hii. Sasa hii ibaki moyoni, lakini itakapokuwa sasa ni vitendo, unazungumza au unatekeleza ili kumharibia, hii sasa ndio utaandikiwa. Lakini ikiwa moyoni mwenzako akipata unakereka, huandikiwi dhambi. Makereketo yako yakitokea ikawa sasa unazungumza unatekeleza, hapo sasa ndio utaandikiwa dhambi. Au dhana su, au unamdhania mwenzako, bwana mwenzako ukaleta dhana fulani katika moyo wako. Sasa hii dhana haiandikwi, lakini itaandikwa endapo utakuwa sasa unasema ni kweli, wakati wewe unadhania, itakuwa hapo utaandikiwa. Lakini kama itabaki katika moyo, hii haiandikwi wala hutoulizwa siku ya Kiyama, wewe mbona duniani ulikuwa unafikiria mawazo machafu machafu, mbona ulikuwa na hasadi ya kinafsi, mbona ulikuwa unawadhania wenzako katika, utaulizwa ikiwa ulikuwa unatekeleza. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha tajawaza an ummati, Allah amewaondoshea umma wangu ma hadathat bihi anfusuha, kwa yale mawazo yanayopita katika nafsi zao, ma lam ta'mal, maadamu hukutekeleza au tatakala, wala hukuzungumza, yakapita katika mawazo, basi hili wewe huandikiwi. Lakini waqad naha sallallahu alaihi wasallam atafkiri fi dhati llah, lakini inakatazwa wewe kuleta fikra na kuwaza Mungu yuko vipi, kuwaza na kufikiria dhati ya Allah. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tufakiru fakiru tafakkaru fi alai llahi wala tufakiru fillahi, fikirieni katika neema za Mungu na mambo aliyotengeneza Mungu, wala msilete mawazo ya kufikiria Mungu yukoje. Ndio maana masahaba walimwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, inna najid fi anfusina ma yata'azam ahaduna an yatakallama bihi. Ya Rasulullah, wakati mwingine huwa tunakaa yanatupitia mawazo ambayo leo kama tutazungumza yatakuwa mazito sana. Faarshadahu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yati shaitanu ahadakum, wakati mwingine shetani huingia mmoja wenu akamtiatia mawazo, akaanza fayaqulu, akaanza kujiuliza, man khalaqa kadha, ni nani aliumba kitu fulani? Jibu linakuja Allah. Wa man khalaqa kadha, na kile kiliumbwa na nani? Jibu linakuja ni Allah. Kisha shetani anasema wa man khalaqa rabbak, na nani alimuumba Allah? Fa idha balaghahu, Mtume anasema shetani anapokufikisha huko, sema falyastaidh billahi, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa mawazo kama haya huandikiwi dhambi. Wazada ba'dhum al-ashir, baadhi ya wanazuoni wakaongeza la 10 katika mambo ambayo wanadamu hatohukumiwa kwayo siku ya Kiyama, au wanadamu ambao Allah hatowahukumu siku ya Kiyama, tasarufati man la aqla lahu, ni mtu ambaye hana akili, matendo yanayofanywa na mtu ambaye hana akili, basi huyu naye hapatiliki. Kwa mfano almajnun, mwenda wazimu, akiua akatukana akafanya mambo, basi Allah hatompatiliza siku ya Kiyama kwamba wewe mbona ulifanya hivi. Au sabii, au mtoto mdogo la yai, asiyejua lolote, walmughmi alayhi, na mtu aliyepoteza fahamu ikawa yutukana hajifahamu, au labda amepagawa na mashetani ikawa anatekeleza mambo kinyume na anatekeleza ya haramu au anatukana akafanya, maadamu hajitambui.
Hayo mambo yote anayofanya hayazingatiwi. Wa hata nai, hata aliyelala, amelala anaota anafanya uzinzi, anaota anaua, anaota anatukana, yote haya haandikiwi maadamu ameyafanya hayo akiwa katika hali ya kulala. Wa sheikhu lfani almadhur, pia mzee aliyezeeka kiasi ya kwamba akili inakuja ikipotea, pia naye huyu maadamu akili haipo, basi huyu naye pia ameondoshewa lawama wala hatahukumiwa kwa yale aliyofanya wakati alipokuwa katika hali kama hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rufia alqalamu an thalatha, watu sampuli tatu kalamu za uandishi ya mema yao au maovu zimeondoshwa, zimenyanyuliwa, hawaandikiwi jema wala ovu. Alisabii hata yablugha, mtoto mdogo mpaka atakapobalehe. Walmajnuni hata yufika, na mwenda wazimu mpaka siku ile atakapozinduka, yeye atahukumiwa kwa yale aliyoyafanya kabla hajakuwa mwenda wazimu. Wa anilai hata yastaikidha, na yule aliyelala haandikiwi mema wala maovu mpaka atakapoamka. Haya ndiyo mambo 10 ambayo mwanadamu siku ya Kiyama hatahukumiwa kwayo siku na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.